Sana kwa kuwaita waandishi wa habari na mkaitika kama hivi. Tumekuwa tukianza tangu nikiwa bado sijulikani kabisa, na neno hili huwa nalizungumza mara kwa mara. Maiki hizi ndo zimenitengeneza mimi mpaka leo hii. Umeona watu wanatoka China na Dubai wanasema Baba Levo utakuwa sasa tunaenda kuwa international ambassadors. Na niseme wazi, mimi ni kweli kabisa, mimi ni mteja mkubwa sana wa Swahili Food, Swahili Restaurant ambazo kiuhalisia nikienda Dubai napotaka kula chakula, tumekuwa tukienda kule unakutana na vyakula vya Kihindi na vyakula vya Kiarabu ambavyo kiuhalisia kwa upande wangu mimi huwa vinanichosha kwa sababu vina viungo vingi sana, yani tumbo linajaa gesi Dubai yote ile, unaona kama vile hii ni heka heka umepata. Lakini kupitia Swahili Restaurant nimekuwa nikienda pale na kula mchele wa Mbeya nikiwa niko Dubai, na kula maharage ambayo yameungwa kama na mtu wa Manzese, yameungwa vizuri, yameungwa na nazi. Na kula samaki mgebuka kama niko Kigoma, na kula sato kama niko Mwanza. So nilivyopigiwa simu wakasema Baba Levo, tunataka uwe ambassador wa restaurant zetu za China na Dubai, lakini pia wakasema wanataka kufungua matawi nchi kadhaa, nchi karibia tatu, wanataka kufungua Istanbul Uturuki, lakini pia wanataka kufungua USA Marekani, ili mtu akiwa Marekani sio wale hayo tu mananili market. Tunajikuta ukiwa Marekani unaenda kula kwenye hizi makuku yale ya kupakwa mayai manini, yani ni uhanangwa uhanangwa tu kwa kifupi. So tunahitaji tukiwa Marekani, nikitaka kisamvu nikiwa Marekani nikipate, nikitaka mchicha wa Tanzania nikiwa Marekani niupate, nikitaka kupata sato nikiwa Marekani nimpate sato ambayo yuko fresh, wako connected na mashirika ya usafirishaji. Kuna bidhaa zinasafirishwa na mashirika ambayo yanasafirisha kwa meli kama Silent Ocean na vitu kama hivyo, ambayo yanasafirisha mtu kama mchele, maharage. Ili kupata maharage yenye ladha ya Mbeya lazima uyatoe maharage Mbeya. Usidanganyike kwamba eti Dubai watalima au watakulimia maharage yenye ladha ya Mbeya, wataweka madawa yao na nini. Mwisho wa siku utakula maharage kama maharage, lakini unakula kama ya kopo tu. Umeona bana? So wanasafirisha, lakini vitu ambavyo ni fresh kama samaki na vitu kama hivyo vinasafirishwa kwa ndege. Kwa hiyo anavuliwa samaki, anatiwa kwenye kwelam Mwanza, anasafirishwa ndani ya kwelam akiwa anatembea, akifika Dubai anatolewa kwenye kwelam anakaangwa. Kwa ndio maana unajikuta ukila chakula cha Swahili Restaurant, samaki anakuwa ni fresh, ni fresh kweli. Ni tofauti na watu ambao wanasafirisha samaki wanaweka kwenye mabarafu na nini kwa ajili ya kuwagandisha. Sisi tunasafirisha kwa kutumia kwelam. Sijui kama tunaelewana vizuri. Tukitaka mchicha, mchicha utasafirishwa katika utapakiwa vizuri, utasafirishwa kwa kutumia ndege. Kwa utafika Dubai, utafika China ukiwa uko fresh kabisa. Kutoka hapa mpaka Dubai ni masaa 5. Umeelewa vizuri? So ukiupaki vizuri mchicha, unafika Dubai ukiwa uko fresh kabisa. Tunawaomba Watanzania, watu wa Kenya, Uganda, Burundi, ambao watu Wakongomani wazee wa kula ugali wa muhogo muzienge. Sisi Swahili Restaurant tutakuhakikishia ukifika Dubai, njoo Deira au tumia app moja inaitwa Talabat, ambayo ukiandika Swahili Food itakuletea menu ya restaurant yetu.
Yeah, Talabat.
Utachagua chakula ambacho unakitaka, na kuna chakula ambacho utachagua ambacho kipo tayari, na kuna chakula ambacho utachagua kitapikwa hapo hapo baada ya wewe kukichagua. Kwa hiyo ukiwa Dubai, please ulizia Swahili Food, usihangaike kupata chakula, tutakuletea popote ulipo. Hii ndio sifa yetu, sio lazima tu uje hotelini kwetu ndani, ila sisi tunaweza tukasupply popote ulipo ndani ya Dubai, hata ikiwezekana pembezoni mwa Dubai, tunakufikia, kitakufikia chakula ambacho kiko fresh cha moto, utakula na utaenjoy ladha ya chakula cha Kitanzania. Ukiwa huko China, tupo Guangzhou. Tunajua China ni kubwa sana, ni tofauti na Dubai. Tupo Guangzhou, watu wote wa maeneo ya karibu tunao uwezo wa kuwafikishia chakula kikiwa kiko fresh kabisa na cha Kitanzania na cha Kiafrika. Na ndio maana tunakusisitizia unapofikiria chakula ukiwa katika hizi nchi, uifikirie Swahili Restaurant. Na mimi kama ambassador kila siku mchana nitakuwa nawakaribisha chakula cha mchana ambacho tumekiandaa sisi kama Swahili Restaurant, Swahili Food. Tutawaonyesha wazi kwamba chakula chetu cha leo ni hichi hapa.
Vitu vyote vinavyopatikana hapa Tanzania vinapatikana Swahili Restaurant. Kuanzia visinia, watu wanaambia tunataka kisinia, visinia vyote vinapatikana Swahili Restaurant. Ukiwa na marafiki zako mko Dubai, mnakula, mna party kwenye apartment, mna enjoy kwenye ma swimming pool na kila kitu, mnataka kula, msihangaike kwenda kula mavyakula ambayo yatawatia gesi hata kuogelea mshindo. Sisi tutakuletea chakula hapo hapo Dubai, tutakuletea makange kama ya hapa. Ukienda Dubai unataka chips mayai, hutoipata popote, na kuambieni hamtoipata. Kwanza hawaijui. Nimeenda kwa Wahindi unaambia chips mayai, yani ni kama unawachanganya egg and chips, una mix like the, hawaelewi. Lakini ukija Swahili Restaurant ukituambia unataka kiepe, zege, tukuchanganyie na mishikaki humo humo, tunakuchanganyia, tunakupa. Au sio bwana? Sio lazima menu ambazo ziko pale ambazo tumeziorodhesha, lakini unao uwezo wa kutupa order sisi, kutuambia unataka tukutengenezee chakula cha aina gani, order ya aina gani. Unataka ugali wa muogo, tutakupa ugali wa muogo. Unataka ugali wa dona, tutakupa ugali wa dona. Unataka sembe, tutakupa sembe. Unataka makange, tutakupa makange. Sijui kama mnanielewa jamani. Unataka ubwabwa wenye ladha ya Kitanzania, ubwabwa kutoka Mbeya. Hivi sasa hivi tunatangaza fursa ya wazi kabisa kwa wafanyabiashara pia ambao wako hapa, wanauza mchele, wanauza maharage, wanauza nini. Sasa ni muda ambao wa kufunguka. Sisi Swahili Food tukiona mchele wako uko kwenye quality nzuri, tutakupa, tutakuunga mkono kama Mtanzania mwenzetu, ili Watanzania wenzetu pia waliopo nje wakaipata hiyo ladha ambayo ya kilimo chako ulichokilima cha mchele mzuri, maharage mazuri, kisamvu kizuri, mchicha mzuri. Ni biashara iko wazi. Kwa kupitia Swahili Food pia, Swahili Restaurant, tunafungua fursa pia kwa wafanyabiashara wa nchini kwetu Tanzania kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kiuhalisia amekuwa na upiga mwingi. Au sio bwana? Akija Dubai na yeye asihangaike. Mama, usihangaike wakakupeleka siku kwenye mahoteli, makuku sio wewe waambie nataka kuwaunga mkono watoto wangu wa Tanzania ambao wako hapa Dubai wanafanya biashara, Swahili Restaurant, waniletee chakula. Umeelewa vizuri? Ataweza kutuma watu wake watakuja pale, kwa sababu unajua rahisi kumpelekea chakula sio hivi unapeleka juu juu tu. Tunajua atatuma watu wake, tutafika pale hotelini kwetu, tutawapa jiko hilo hapo, mpikieni mama chakula chenye ladha ya Kitanzania. Akifika China Guangzhou, tutamwambia mama, sasa umefika China Guangzhou, tunaomba tukuletee mlenda. Ukitaka kulendemka Dubai, China, vipo vyote sisi Swahili Restaurant tunazo. So kupitia mimi mtayajua mengi na mtajua matawi mengine ambayo bosi wangu Tina atayafungua, kama ni huko Istanbul, kama ni USA, so kama ni Oman, popote ambapo tunaamini Watanzania wapo, tunaamini watu wa East Africa wapo, wa Kenya wapo, Waganda wapo. Na uweze amini chakula chetu kinafanana na watu wa Nigeria pia. Wa Nigeria pia watapata nafasi ya kula chakula kizuri kutoka Swahili Restaurant. Kwa kuongea haya, mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikimshauri Shishi kutanua mipaka ni mimi. Shishi Food tumeitengeneza tangu inaanza mpaka sasa hivi ilipo, lakini Shilole kwa sasa hivi amewekeza nguvu yake kubwa sana kwenye soko la ndani. Hapa tunapoongea mimi na nyie, Shilole yuko anatengeneza Shishi Food nyingine Arusha, Shishi Food nyingine Kigoma. Kwa hiyo yeye nguvu yake kubwa iko ndani. Kwa kwenye international level, Shishi support yake kubwa iko kwenye Swahili Restaurant. Nimekuwa na msupport kwenye mambo yake mengi, ni muda wa yeye sasa pia kutu support. Kwa usishangae kuna baadhi ya wafanyakazi tukawachukua Shishi Food pia wakaenda kubadilisha experience na wafanyakazi ambao wako Swahili Restaurant huko Dubai au China, kwa ajili ya kuhakikisha tuna share idea. Ameongea vizuri Tina, lazima tusapotiane, lazima tuishi kama familia, sio ugomvi. Hii ni biashara ya chakula na watu lazima wale, kwa sababu vyoo viko pale vimejengwa Dubai yote. Kwa lazima watu wale waende kwenye vyoo. Kwa hiyo ina maana kivyo vyote vile biashara hii ni kubwa, yaani huwezi kuizuia kivyo vyote vile, watu watapata riski vya kutosha. So all in all, sijamtupa dada yangu na yeye amenisupport kwa kiasi kikubwa mpaka hapa nilipofikia, na kwa sasa nafanya kazi na Swahili Restaurant International. Tuko China na Dubai. Ukimuulizia Swahili Restaurant unaizungumzia China na Dubai. Ukiwa China, wafanyabiashara wanaenda sana China kununua biashara na nini, wasinunue vyakula vya Kichina, mtaweza kula nyoka, kongo, makongororo, sijui manini na nini, mavyura, achana navyo. Njoo kwetu sisi tukuonyeshe chakula ambacho ungeweza kula ukiwa hapa hapa Temeke, ukiwa hapa hapa Sinza, ukiwa hapa hapa Mbezi Beach, ukiwa hapa hapa Msasani. Utakila ukiwa huko China. So ndio shughuli pekee ambayo tunaifanya, kuwafanya Watanzania wajisikie vizuri wakiwa kwenye nchi za watu.
Kisamvu, mlenda, amna makabila yetu tunajua makabila yetu ni kisamvu, mlenda, vyote vipo.
Matembele, matembele yapo, biriani na
Nyama ya ng'ombe na nini? Matembele, biriani, mkitaka biriani sasa kule unajua biriani kule ndo kwao. Lakini sasa ile biriani la kule kwao wanatengeneza kama wanasema mandi sijui vitu gani Yes.
mandi.
Lakini sasa kuna biriani letu huku tunalijua la linavyokuwaga limemixiwa kile kama vile kwa selebonge sijui wapi. Linakuwa lina mchechemko zaidi. Utalipata Swahili Restaurant Dubai na Guangzhou China.